Wapenzi wa kipindi Kumbuka Kesho, katika kipindi ilichopita Jumajana tulisikia namna gani mambo haiendeke kati ya Shefu Ndeko na Bibi Margarita pa Bugo-Nord. Hali ya binti Neli inaendelea kuwa mbaya, hata ndoto inaendelea kumkosesha amani na kumtia woga. Mwalimu afanye nini ajili ya kumsaidia binamu wake? Wasikizaji wapenzi wa kipindi Kumbuka Kesho, najua mnakuwa wengi mkiendelea kuifata kipindi hiki na wakaribisha kufata kipindi cha leo.
Ema, nechiwa Tabu, sangapi yenye uko na fiagia? Eh, ulikuwa wapi asubuhi yote?
Bure unanifatia mwangaza. Ndalamukia asubuhi juu niko naenda wapi? Siku ngapi hizi hatuende musoko juu ya kukosa biashara? Mina anza kangu lala mpaka kitanda inanichokesha. Njo mina lamuka nitafute kakazi ka kufanya hapa kunyumba.
Ehe, ulikuwaka na chamba biashara ya Irusangi. Ene bobo, leo balishafunga mipaka njo unaanza juta.
Acha kusema wangu. Maraba hata lengalenga za kutoka kumifereji ya mavi mimi naweza zichuma nizichuruzi.
Acha fujo. Unasemaka mina kuwaka vilajuaza lakini niko buranshe kukushinda. Na wewe njo unachitaka sema uko fie wabuko mewapi? Olizero.
Ulipata dili? Niambie hii kiwanja ilishaanza angu ni washi.
Ehe, ayumva kugahire.
Bi Mwangaza, acha muzao niambie kwanza bikuwaye.
Fungula sasa masikio nikuambie. Unajua kama Bugo-Nord yako biko wanapata biashara?
Niambie dada. Sikia bongo yako sasa. Bugo-Nord watatosha biashara wapi kwa hizi mipaka zenye zinafungiwa hii masiku yote?
Aho. Nyamaza kama haujua lwenye luko. Kuko ndugu yangu umoya wa Bugo-Nord mwenye aliniambia kama mipaka kati ya Bugo-Nord na Muhumuro iko wazi. Ndio maana nilikuwa nikuambie.
Kuniambia nini? Ehe. Unataka twende tutafute biashara kutoka Muhumuro.
E sasa.
Lakini kosa watu ya kabila yenu wa muwazake.
Oh.
Kama tu ni franka, hata sumu munaweza ikunywa.
Elari, unaanza tena vyako Tabu.
Usinisikie mubaya rafiki yangu. Hii magonjwa ni hatari. Haukusikia kama shefu Ndeko alishakufa na hii magonjwa?
Eh? Nini?
Aha, sibiko wanasema aseme kama aliambukizwaka na ule fia liua. Liua aliambukizwaka kupitia chakula kutoka nje ya Bugo.
Acha vyako. Gisi tu nasikia kama ni vya kutoka nje ya Bugo ndio maana haupendi tupate biashara. Ile ugonjwa ni ya kuambukia watu. Tangu siku gani ulisikiaka hii ugonjwa kuambukia watu inaambukia mimea wala matunda?
Umva wowe, weye, ingia ingia, usiogope. Jambo Peti. Iko saa vile ni mara kwanza unakuya mui centre de sport ya mwalimu. Ah, okay, jina yangu Mutima. We njo nani?
Mutima, Mutima njo jinako. Mutima njo kusema nini? Batu wanakuwa na majina kweli.
Eh? Usetse izina ryanjye? Sikia Peti, mbele ya kuchekea jina inafaa kuuliza kwanza maana yayo.
Nishakuuliza kama Mutima njo nini? Si uniambie basi maana ya jinako.
Tega amatwi. Mu lugha ya kwetu Muhumuro, moyo njo mutima. Unasikia?
Ah, litoshe zile lugha zako za mumuro, lugha za bongo bongo.
Ego maana yanjye. Haushangane naka kapeti? Okay. Basi tuache vya majina. Ulikuwa fanya mazoezi na wewe?
Abikuoni. Abikuoni. Nikia tafuta mwalimu. Na nikipenda mimi naweza fanya sport. We hawezi nizuia hata.
Peti, unasirikia nani? Eh? Mwalimu alitoka kidogo, lakini hatakawie. Sasa angalia mwi sale yote muko vyombo yenye watu wanatumikishaka. Unapenda tumikisha ya wapi?
Ehe, nione huyu. Mbona kazana na mie? Usinione budogo mi. Niko mwanaume na iko mwanamke ndio atanionyesha giza ya kutumbia vyombo vya sport.
Kama mwalimu haiko, niache mimi peke ndajidebrouiller.
Ahui, mana yanjye, Imana ishimwe. Heureusement que mwalimu anakuya. Mwalimu,
Mutima mie huyu.
hapa kuko mwenye iko na kutafuta.
Papi unajua nitafuta.
Ndiyo mwalimu.
Ah, wasema nini basi niambie.
Si mnashangala kuona ufie hapa. Anaanza nivamia vamia sio yeye ndo atanionyesha giza ya kutumia vyombo vya sport. Ninamwambia mie ni mwanaume, haiko mwanamke ndo atanifundisha giza ya kutumia ile vyombo.
Papi. Akisi nisha kama sikuwa shikamata vile. Ha? Maana unaweza kama mtu kama mwanamke kusema kama hana akili. Ha? Mtu anaweza kuwa mwanamke lakini wakati anajua kitu anakuelimisha. Uko unanielewa mzuri?
Ndiyo mwalimu.
Mwanamke kuelimisha haikusema ni kitu ya haya, hapana. Unanielewa mzuri?
Aha, sawa basi mimi nasikia.
Bon, papi. Wewe fanya maexercice kule pembeni. Niko na maongezi kidogo na Mutima hapa. Ah, sasa Mutima. Mbona vitu vinakuwa nguvu hapa? Batu tena wafiki wa mingi kwa hii centre ya sport, sio kama ni probleme gani?
Aha, mwalimu, nanjye numiwe. Hapa nyuma watu walikuwa na yala mpaka wanakosa ngisi ya kufanya mazoezi, lakini leo rekada.
Ah, mimi naweza nasema kweli kabisa. Na mimi tena wapendi fika hapa, jua kuona kama vyombo vishakuwa kidogo. Ah, hali ikiendelea hivi itakuwa shida kwangu kabisa.
Jambo chef Ndeko. Jambo mkubwa. Kama mimi nafika na retard hivi, ni juu depuis ça ulianza niita.
Gi ikala pale.
Merci mkubwa.
Sasa bwana directeur,
Mkubwa.
ni directeur wa Radio Bugo vile.
Ndiyo baba, mimi huyu.
Njo yeye.
Bon, kama nilikuitisha pamoja na Bi Margarita ni sababu nilipenda Bi Margarita kwe témoin wa maneno yote ndakwambia hapa.
Aksanti mheshimiwa.
Unajua mi sa vile baba wa Bugo mzima, mi naonea batoto yangu ya Bugo huruma sana, sababu hizi siku abapate habari. Malgré mafaute lourde zote zenye mulifanya, baba yenu anabaonea huruma, na njo maana nilipenda mie sa vile baba nibapatie nyi batoto une deuxième chance. Njo maana mi nataka kuambia kama tangu saa hivi niko nasema munaweza kurudilia kazi yenu kama kawaida.
Mungu asifiwe.
Ah, wow.
Oui, nafungula Radio Bugo.
Mungu asifiwe.
Ah, wow. Aksanti sana mheshimiwa Ndeko.
Asante sana kabisa.
Nilikuwa najiuliza bakaaji batafanya namna gani kwa kuona kisi radio tulikuwa nafungiwa wakati zote.
Banduku.
E surtout sasa kwa hizi masiku hii ugonjwa wa kuambukia konenda na tokea ngambo na ngambo.
Mungu asifiwe.
Bon, ça va, ça va. Sasa yenye mtajikaza ni kufanya haraka kusudi mfungule antenne. Na mie peke njo minapashwa pita wa kwanza ku radio kusudi niseme batoto yangu wote basikie sauti yangu. Sababu minapashwa kudementir mahabari mwa ziko zinaenda nazunguruka kuma réseaux sociaux za kuleta chuki mubatu, kuenda natangaza mahabari kuhusu ile magonjwa. Alors, mie sa vile baba minapashwa kupana mwangaza. Tunaelewana directeur?
Ndiyo papa Ndeko.
C'est regrettable. Batu bana exagere, banafikia kusema kama mie Ndeko nilikufa na ile magonjwa.
Abo?
Omwe uko nafasi ya kusemea, nafasi ya kudementir. Basi bakimbizi nabo batasemea wapi? Na hata bakasema, nani mwata basikia? Eske nabo banaweza pata opportunité ya kusema ku radio mwana directeur?
Bi Marguerite, uko na raison. Kwa sababu shie sawa vile wapasha habari, tunapaswa kutangaza habari zenye ziko na uhakika. Haizuu habari ya kutoka wapi huku na kule. Lakini tujue tu kama ile habari iko ya muhimu na ni ya lazima sana kwa watu wewe wataisikia.
Tukatie kifupi pale bwana directeur. Nilisha kuambia kama munaruhusiwa kufungua tena radio yenu na mutaifungula,
Ndiyo chef.
Ile ndio ya lazima.
Asante sana.
lakini kuko condition ingine.
Kondisio gani tena ile chef Ndeko?
Bwana, ona. Msimame kwanza niwaambie kitu moya hivi.
Kambale, nini tena? Aone kama tunatachelewa. Unataka tena tufike nyuma ku centre ya sport tukute vyombo yote ilishakamatiwa na venye balifika mbele.
Ah, tusikilizane kwanza.
Msizarau hii maneno matabaambia saa hii. Msizarau mtu aiwake.
Sema basi, lakini nikifika nyuma ku centre nitabeba fasi yako.
Ah, sikia na we. Ona kwanza. Nilikuwa kwa mwalimu hapa juzi. Niliona ule binamu wako aseme njoo Neli.
Kambale. Ile tu ndio inatuma utusimamishe. Iko sawa ulisha pointe na wewe kwa ule musika ka.
Ah, sikia sasa kwa huu naye. Mawazo yako nenda wapi? Hapana vile. Ona jogelea kwanza hapa pembeni gari sikugonge. Eh? Ona, gesi niliona sasa. Nadhani ule fie alishakamatika na ile ugonjwa yenye bako wanasema kila siku.
Unasema nini?
Tangu ule fie afike hapa Bugo-Nord, hali yake haikuwa hata mzuri. Mpaka leo wapi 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 kabisa. Habiendeki. Niambie kwanza. Itezi kuwa ugonjwa gani yenye itaweza fanya hizi siku zote mtu iko na hapone? Eh? Hata ndio mara mtu anagonjwaka.
Tunakufa sasa. Mungu atuonee huruma tu. Manake unataka sema ile ugonjwa ishafika hapa kwetu Bugo-Nord.
Iko saa.
Kama ni vile mimi nataka mai mugini.
Hapana, hapana kuhama mugini, haya kwa njo solution. Eh? Inalomba tu kukuwa makini na kuangalia gisi ya kujikinga.
Niambie kwanza Kambale. Kama ule musika Neli haisha kuwa na ile ugonjwa, ndio kusema binamu yake naye mwalimu haishaambukizwa. Si bote banaikalaka nyumba moja.
Njo vile.
Na biko banasema ile ugonjwa haina hata huruma.
Ona, njo maana nilisema ningependa nibambie tukue makini, tukue makini, tukue makini sana manake.
Sasa Kambale, huko munaonaye tuendelee kwenda ku centre ya sporo wala?
Ha, rafiki yangu, vitu biko nguvu. Ha, na mimi siyue.
Ha, Ndeko anajuta sababu gani alitumia mtandao ya kijamii kwa kuchochea habari fulani fulani za chuki. Anashangaa kupokea habari kwenye mtandao kama yeye mwenyewe amefariki kwa magonjwa ya kuambukia. Je, mnafikiri mtandao ya kijamii inaweza remplacer kazi ya radio kwa kutangaza habari? Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kuaimer, kucommenter, hata kupartager yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho, kesho, kesho.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.
Kesho,